Mikono hewani, wana Mbeya, hewani, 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 hewani. Mbeya oye! Mama yetu Malkia wa Nguvu Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, bomba si bomba! Wanawake vigelegele! Bwana Yesu asifiwe. Salamu aleikum. Mugonye bantani. Ndaga mwisile. Mwagona mwagona. Mapembero. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Malkia wa Nguvu katika taifa hili, na si mwingine bali ni kipenzi cha wana Mbeya na Watanzania, ambaye umetujengea historia sisi wanawake wa Tanzania kwa mara ya kwanza katika historia kuweza kuwa na makamu wa kwanza wa rais mwanamke, naye si mwingine bali ni kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi ni mbunge wa viti maalum katika mkoa wa Mbeya, lakini ambaye ninatokea katika jiji hili la Mbeya, mahali hapa tulipo, nikiwa pia ni diwani wa jiji la Mbeya, lakini vile vile ni mjumbe wa kamati ya siasa ya jiji la Mbeya. Na kwa maana hiyo, Mheshimiwa Makamu wetu wa Rais mpendwa, pia na mimi nichukue fursa hii kukukaribisha sana sana katika mkoa wetu wa Mbeya, hususan jiji la Mbeya. Lakini vile vile, Mheshimiwa Makamu wetu wa Rais, naomba nichukue fursa hii kukupongeza sana, vile vile kukushukuru kwa sababu tangu umechaguliwa kwa kishindo kuwa makamu wa kwanza wa rais, hii ni ziara yako ya mara ya kwanza kukanyaga katika ardhi yetu ya Mbeya. Nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa ni katika kampeni tulipokuwa wote pamoja, na inshallah Mwenyezi Mungu akakujalia kupita kwa kishindo kama malkia wa nguvu wa taifa letu la Tanzania. Mbeya oye! Wanawake oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, nitaongea kwa namna mbili. Ya kwanza kama mbunge, lakini la pili kama msaidizi wako katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama mbunge, ni kweli kabisa wana Mbeya tumekuwa na matatizo ya barabara, na kama ulivyoona barabara yetu ni nyembamba sana, na mimi nimekuwa nikilia sana bungeni juu ya swala zima la foleni, lakini zaidi ajali ambazo zimepoteza maisha ya wana Mbeya wengi. Na vile vile kwa maana hiyo nikawa ninaomba tuwe na barabara ya mchepuko kutoka Mlima Nyoka mpaka pale Songwe katika uwanja wetu wa kimataifa. Lakini kwa nia njema na kwa sababu serikali ya awamu ya tano inajielekeza katika maendeleo na kila inachosema inadhamiria, naomba nichukue fursa hii Mheshimiwa Makamu wa Rais kukushukuru sana na serikali yote ya awamu ya tano kwa sababu fungu limetengwa na kwa sababu ni serikali ya utekelezaji, ni serikali ya vitendo. Naomba nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa sababu bajeti imeshatengwa na barabara hii sasa tumeambiwa kabisa kwamba itatengenezwa na matatizo haya yatapungua. Naomba niseme asante sana kwa niaba ya wana Mbeya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikiwa kama msaidizi wako katika serikali ya awamu ya tano, Mbeya ni mkoa wa kilimo. Kilimo ni maisha, na mimi naomba nichukue fursa hii na ndugu zangu wote wana Mbeya, kama Wakulima wote kuuza mazao yao mahali popote katika nchi yoyote pasipokuwa na kipingamizi. Kubwa la msingi, sheria na taratibu zifuatwe. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, uwanja wetu wa kimataifa wa Songwe, kama nilivyosema, mkoa wetu wa Mbeya ni mkoa wa kilimo pamoja na mikoa yote ya nyanda za juu kusini. Tunalima matunda kwa wingi, mboga mboga kwa wingi, lakini swala zima la tasnia ya horticulture inakuwa ni ngumu na wakulima na wafanyabiashara wanapata shida kutokana na uwanja wetu wa ndege kutokamilika katika taa. Kwa maana hiyo, nichukue fursa hii kwa sababu serikali pia imejipanga na imepanga fungu kwa ajili ya uwanja huu kukamilika. Naomba niwaeleze wana Mbeya kwamba uwanja wetu utakamilika na tasnia yetu katika kilimo ya horticulture tunajipanga ili uwanja wetu wa kimataifa wa Songwe uweze kutimiza azma iliyopangwa ili wananchi wote wa mkoa wa Mbeya na mikoa ya jirani waweze kunufaika na uwanja huu. Lingine kabla sijakaa, Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye pia ni bosi wangu, ni swala zima la mashamba makubwa katika mkoa wa Mbeya. Kama serikali tumejipanga, tuna mashamba mengi makubwa, lakini mengi hayatumiki. Mfano gereza letu la Songwe lina ekari zaidi ya 1000. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nichukue fursa hii na vile vile katika kuungana na agizo la Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kwamba magereza yetu yote Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais, yanatakiwa yatumie fursa ya mashamba yao makubwa kuweza kulima, kujitosheleza, waweze kujilisha wao wenyewe. Magereza yote nchini, na wala sio gereza la Songwe peke yake, lakini vile vile waweze kuwa na chakula cha ziada kwa ajili ya kuweza kuuza na kuweza kujipatia maendeleo yao ya kiuchumi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mama yetu mpendwa, malkia wetu wa nguvu na bosi wangu, nikushukuru tena kwa kuweza kuja katika mkoa wetu wa Mbeya, na mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe mpaka utakapoondoka katika ardhi ya mkoa wetu wa Mbeya. Lakini naomba niseme, wana Mbeya tunakupenda sana, umetupa heshima wanawake. Wanawake oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais na meza kuu, nakushukuru. Mungu akubariki. Asante sana.